Jina la Bwana lisifiwe. Praise the name of Jesus. It's such a delight to be in the house of God this morning. And I thank God for you and for every one of us, and even those who are watching us from afar. Welcome to the house of God. One conviction I have in my heart ni ya kwamba because you came, you're going to experience a difference in your life. Praise God. We read in the scriptures, and Jesus said this many times. He said, where two or three are gathered in my name, there I am in their midst. He said, in the presence of the Father, there is fullness of joy. He said, where the Spirit of the Lord is, there is liberation. Amen. So you can expect that either all of those things or one of them will happen over and upon your lives in Jesus' name. I want us to go to the book of Psalms 96, verse 7 to 13, and we read in the NIV translation, Psalms 96, verse 7 to 13. This month tunazungumza kuhusu shukrani, na siku ya leo nataka kuzungumza kuhusu expressions of gratitude, yaani jinsi ya kushukuru, expressions of gratitude. Kwa sababu Sunday tulizungumza kuhusu mtu aliye na moyo usio na shukrani, lakini pia ni vizuri kujua ndio ni shukuru, naweza shukuru kwa njia gani? Na hizo njia tutazizungumza. There are two main ways of expressing our gratitude to him. Psalms 96 verse 7 to 13, the Bible says, ascribe to the Lord, all you families of nations. Ascribe to the Lord glory and strength. Ascribe to the Lord the glory due to his name. Bring an offering and come into his courts. Worship the Lord in the splendor of his holiness. Tremble before him, all the earth. Say among the nations, the Lord reigns. The world is firmly established, it cannot be moved. He will judge the peoples with equity. Let the heavens rejoice, let the earth be glad. Let the sea resound and all that is in it. Let the fields be jubilant and everything in them. Let all the trees of the forest sing for joy. Let all creation rejoice before the Lord, for he comes. He comes to judge the earth. He will judge the world in righteousness and the peoples in his faithfulness. Praise the name of Jesus. When you read this scripture, actually from verse number 1, kuna mambo ambayo utaona kama matatu. Ya kwamba this psalm speaks to a different kind of people. He starts with the people of God. Anawaambia, sing a new song unto the Lord, all you his people. Bwana asifiwe sana. Then he moves from the people of God to the nations, mahali ambapo tumesoma. Anasema, ascribe to the Lord, all you families of the earth. Just praise him. Everybody, the nations across the globe. And then he does not leave it there. He goes even deeper and he says, let creation, the trees in the field, everything, let everything praise the name of the Lord. Praise the name of Jesus. Hallelujah. And wakati ambapo anasema mumuimbie Bwana wimbo mpya, sio tu ya kwamba anasema tafuta the latest song ama anza kuandika wimbo mpya. Anazungumzia jambo la muhimu ya kwamba uangalie uone mwaka huu na msimu huu haujakuwa kama ile misimu mingine, na uamue ya kwamba ile neema na kibali umepokea mwaka huu sio kama ile ya last year. And he speaks of the freshness of the heart of gratitude. Usiione ni kama ni kawaida kumwambia Bwana ni asante. Moyo wako ujawe na wimbo mpya wa kumwambia Mungu nimekuona. Haleluya. Hata kama ametokea vile alitokea last year, just see the goodness of God and praise him in a new way. Praise the name of Jesus. Haleluya. Na tunasoma mstari wa 7 mahali ambapo anasema ascribe to him ama give unto him. You know, thanksgiving moment is a moment of giving. Kile kitu ambacho ningetaka utambue ni kwamba hakuna mtu anaweza weka Mungu atiekere Ngai mathaga. Hakuna mtu anaweza weka Mungu makofia Ati aseme leo Mungu nimekuongeza kofia ya Mungu mponyaji. Kila tunaambiwa recognize that he is God. Recognize that he has walked with you. Recognize that he has covered your life. Praise the Lord. Recognize him when you look around you. Hauambiwi ya kwamba uchukue kofia sasa umvishe kwa sababu tayari amevaa hiyo kofia. Hauambiwi ya kwamba sasa chukua kiti kikubwa umpatie kwa sababu yeye tayari amekalia kiti kilicho juu ya viti vyote. Unaambiwa tambua neema yake. Kama vile tunasoma kitabu cha Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 6. Kama Kristo angekaa tu aone kuwa pamoja na Mungu imetosha na akatalia katika hiyo level, tungekuwaje wapendwa? Na sikuwe na mtu ambaye anatambua ni kwa neema jinsi ambavyo nilivyo. Ni kwa neema nimeendesha biashara mwaka mzima, hata kama haijanipatia mazao kama ya mwaka uliopita, yangu bado imesimama. Kuna nyingi zimefungwa milango na watu wakarudi nyumbani. Haleluya. Mtu atambue ya kwamba ni upendo. It is not because of anything that he have given unto God. It is because he has been faithful and good unto us. Praise the name of Jesus. Lazima tutambue ya kwamba tunabeba, tuko na deni ya Mungu. Na deni tunayobeba yake ni deni ya shukurani. Mtu asikie ya kwamba I will ascribe unto the Lord the glory that is due to his name. Na huo ndio wimbo ambao mwandishi huu wa Zaburi anaimba. Anasema tuje kwake. Tunasoma Zaburi 100 na mstari wa 4. Inasema enter his gates with thanksgiving and even his courts with his songs of praise. Ya kwamba tuingie malangoni pake tukiwa na shukurani, na tuingie makaoni pake tukiwa na nyimbo za sifa. Yaani wakati Bwana tunakuja kwake, tusikuwe tu na moyo wa kuitisha. Haleluya. Unajua wakati mwingi adui hupenda kujaza watu tu na zile vitu ambazo hawana na yale mambo ambayo wanatazamia inafaa kutendeka. Na kwa hivyo hata wakati anakuja kwa maombi, akianza tu Baba uliye mbinguni, the next thing ni kuanza Bwana unajua niko na hii, niko na yale ambayo nahitaji. Lakini tunaambiwa ingieni malangoni pake kwa nyimbo za sifa, ingieni mahali yuko kwa nyimbo za shukrani. Na wapendwa, niwaambie ukweli, kama kuna kitu huguza moyo wa Mungu, hata moyo wa mtu yeyote, is when there is a thanksgiving kwa sababu ya mambo aliyoyatenda ama kwa sababu ya vile alivyo. Praise the Lord. Tunasoma kitabu cha 1 Peter chapter 2 verse 4 and verse 5. He says, so as you come to him, a living stone rejected by men, but chosen and precious in God's sight, you yourself as living stones are built up as a spiritual house to be a holy priesthood and to offer spiritual sacrifices that are acceptable to God through Jesus Christ. Anasema tunapokuja kwake, basi nasi kama mawe yaliyo hai, kwa sababu tunazungumza kuhusu Kristo as a living stone ama the cornerstone. Anasema as we come to him, he is also building us into a spiritual house. Na anasema that spiritual house is for offering sacrifices. In fact, it puts us better. Anasema we are being built into a holy priesthood. Tunajengwa tuwe ukuhani ambao ni mtakatifu wa kumtolea Mungu dhabihu zinazompendeza. Even our salvation, vile ambavyo Mungu alituumba. God created everything for his own pleasure. Yaani aliumba kila kitu kwa sababu ya heshima na furaha yake. Lakini mambo mengi ni yale, ama wanadamu wengi ni wale walioondokea kusudi hilo la kumtukuza Bwana. And therefore he saves us and he brings us together and he builds us into a family of priests. Na kazi ya makuhani ni kuchoma uvumba. Na anatuambia Petro ya kwamba tunapokuja kwake sisi ni mawe yaliyo hai. Haleluya.
Na hii mawe inajengwa nyumba. Hebu angalia hii mawe ambayo iko kwa ukuta. Hii mawe ni mawe ambayo imekufa, lakini imejengwa inakuwa nyumba kama hii. Sasa anasema tunajengwa tukiwa mawe iliyo hai, ili vile ambavyo tunaendelea kujengwa, dhabihu ziendelee kumpanda kwa Bwana kwa shukurani na kumuinua kupitia Yesu Kristo. Psalms 150 verse 6. Kila kiumbe, let everything that has breath praise the Lord. You know, church, not just because of what he has done, but even because of who he is. Let everything, so long as there is breath in your mind, so long as there is life in your body, let your heart celebrate and praise the living God. Hallelujah. So church, we have an obligation. Tuko na deni. Na hii deni ni deni tu ya sifa. Ni deni tu ya kumuinua. I know some of you have still pending prayer items ambayo waliomba Januari na wanaona ni kama bado haijatimia. But let me tell you, church, we have seen God. I was telling another people, another meeting yesterday. Naangalia mwaka wa 2020, ninauona kama mwaka ambao Biblia inauita the sabbatical year, mwaka wa Sabbath. Mungu alikuwa anasema baada ya miaka 6, mwaka wa 7 muachilie mashamba yenu, msilime na msipande. Kile ambacho kitakuwa huko ndio mtakula. Na nilikuwa naangalia mwaka huu, ninaona ni mwaka ambao hata haungewezeka kwa biashara, kwa sababu haujui kama ukiweka itaweza kutoa kitu. Ni mwaka ambao maybe mambo mengi yalikaa ni kama imeachiliwa, lakini wapendwa, si tumesurvive. Na si hata wengine wananiambia nimefanya zaidi ya vile nafanyanga mwaka ninafanya kazi kawaida. Na si tumeona mkono wake. Kuwe na mtu ambaye atasema na jina la Bwana lisifiwe kutoka mwanzo mpaka milele. Hallelujah. Kwa sababu we have seen him manifest himself in our lives. Wacha nikupe njia mbili za kushukuru. Two ways of expressing our gratitude. Njia ya kwanza is with our lives. Tunamwambia Bwana asanti kwa maisha yetu, through our lives. Na ni vizuri mpendwa ukubali ya kwamba maisha yako si yako. Once I heard a story ya mtu ambaye alikuwa tajiri na akakuwa haoni chochote cha kumtukuza Bwana, kwa sababu akiangalia pande hii anaona ni wafanyikazi, akiangalia pande hii ingine anaona ni pesa zake, akiangalia pande hii ingine anaona ni connection zake. So Mungu akamuita mkutano, wakae chini wazungumze. Wakiwa wanazungumza, akaambia Mungu, mimi nataka nichukue vitu zangu zote na wewe chukua zako. Haleluya. Mungu akaanza akamwambia, kile kitu cha kwanza ambacho nataka kuchukua maana ndio changu ni wewe mwenyewe. So I am taking you because you belong to me. And then we see what will happen with your properties and your riches. Na kanisa, nataka tujue ya kwamba maisha haya si yetu. Hallelujah. Unajua, giving God your life can mean so many things. It can mean giving him your time. Kuna wakati we tend to think ya kwamba maisha ina roll kawaida hata bila masaa na Mungu. Martin Luther wakati mmoja, when he was getting very busy katika kazi zake za Reformation, alisema, I am getting so busy that I need 4 more hours of prayer. Wapendwa, glorify God with your time. Wacha kuchukua masaa ya Mungu kufanya mambo mengine. Shangaanga kwamba wakati mambo inakuwa mengi, ila masaa watu wanaweza kukata ni masaa ya Mungu. Sijasikia mtu ameniambia, pastor, jana nilienda Gishagi nikachoka, sitaenda kazi. Lakini nimesikia watu wengi wanasema, jana nilienda harusi nikarukaruka sana, siwezi nikaja kanisani. Wapendwa, we must change the attitude. We must refuse the inversion of priorities and know that we depend on God and honor him with our life. Daudi anasema Psalms chapter 30, anasema ya kwamba kama ningekuwa kaburini, Baba, waliokufa hawakuabudu. Ni kama anasema nami nitachukua maisha haya nikupatie wewe, nikuheshimu kwa haya maisha. I challenge everyone who is here, wacha tuchukue maisha yetu.
Wakati tulio nao and spend it to honor God. Let us decide that God is going to be a priority in our lives. When you wake up early in the morning, tell the Lord thank you. When you retire in the evening, kabla haujalala, take the time and praise the name of the Lord. Kama kuna kitu Mungu anatafuta, hata kabla haujamwimbia wimbo, anatafuta maisha yako. Useme, my life belongs to you from beginning to the end. The life I live is all about you. Ndio ilifanya watu kama Paul akasema ya kwamba I no longer live because Christ lives in me. Na akasema nimeacha maisha yangu, and the life I live now is not my own. I live the life of Jesus. Let somebody know, living for God is a sacrifice of thanksgiving. Giving God your time is a sacrifice of thanksgiving. Taking time to pray out of your busy schedule is a sacrifice of thanksgiving. Taking time to worship even in the middle of the night is a sacrifice of thanksgiving. Share your life with God when you wake and when you walk and when you sit. Take time and honor God. The Bible tells us in Psalms 100 and verse 3, shout for joy to the Lord. Verse 1 and 3. Shout for joy to the Lord, all the earth. Worship the Lord with gladness. Come before him with joyful songs. Know that the Lord is God. That is where I really want. Know that the Lord is God. It is he who made us, and we are his, and we are his people, the sheep of his flock. Recognize that this life is not yours. Praise God. Maandiko inasema recognize that we are his people. Recognize we are the sheep of his flock. Yani he is the one taking care of us. Tunaambiwa tambueni ukuu wa Bwana wa mabwana and honor him with your life. Praise the Lord. You see, even as we expressing our gratitude with our time, sorry, with our lives, it's not just about time. It's also about totally surrendering to him. Tunasoma kitabu cha Ezekiel chapter number 16. Anasema challenge and confront Jerusalem. Enda kwa Jerusalem uwaelekee, uwaambie maneno haya ya kwamba kuzaliwa kwenu kulikuwa katika nchi ya Wakanani. Alafu waambie baba yenu alikuwa Muamori na mama yenu alikuwa Muhiti. Yani anawaambia there was no tribe like the Israel before, because your father was also a Gentile. Yani alikuwa ni mtu wa mataifa. Even your mother alikuwa mtu wa mataifa. Na kwani wakati tunasoma maandiko ni akina nani Mungu alikuwa anafukuza Canaan? Si ni Waamori na Wahiti. Bwana asifiwe sana. Anawaambia hata nyinyi mlikuwa kama hao, lakini wakati ulizaliwa wewe Israeli na baba yenu, uliachwa kama mtu asiyependeka. You were haukukatwa, your umbilical cord was not cut. Uliachwa tu hapo, mtu amezaliwa akue ama akufe. Lakini nikapita nikakuona haujaoshwa, haujashughulikiwa, nikakuchukua nikakuosha. I cut your cord and I put garments on you, na nikaenda na wewe. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Yaani anawaambia Ibrahimu baba yenu alikuwa tu mtu wa mataifa, lakini kwa neema nikamuita, nikambeba, nikaenda na yeye, nikawazaa watoto wangu, nika take care of you. Anasema mlipofika umri mkubwa wa upendo, nikaja tena kwenu through Jacob, akawakapatia the covenant, akamwambia as I saw to your father Abraham and Isaac, I now saw unto you that I will give you this land and you'll be my people forever. Hallelujah. Anasema baada ya hiyo I gave you garments, nikawavalisha mavazi, nikawapatia mikufu, nikawapatia even earrings. Praise the Lord. I beautified your lives. Lakini angalia sasa, ile urembo niliyokutengenezea umeuchukua, umeenda kuufanyisha ukahaba. Ile mavazi niliyokupatia umeichukua, umeipeleka into prostitution. God is wondering, where is my honor? And church, let me tell us, when we honor God, we show appreciation for who he is. Hallelujah.
Just think of who you are before you gave your life to Jesus. Think of where God has picked you from. See yourself mahali ambapo una kazi ambayo Mungu amekufanyia. See the grace of God that surrounds you. Were it not for him, you will not be the way you are this morning. Honor God with your life. Hallelujah. Honor God with everything that is within you. When you wake up in the morning, decide, I am going to live a holy life. Not because of my church, not because of our pastor, not because of our leader. I am going to live a holy life because I am thankful unto the Almighty God. Decide, hata wakati wa festivals, mimi sitaingia kwa mambo ya dhambi. Sitakunywa pombe wengine wakinywa. Sitaenda kwa mambo ya usherati wengine wakienda. Sio ya kwamba mimi sio mwanadamu kama wale wengine, lakini kwa sababu nimeamua, as for me, I belong to Jesus. I have made a pledge to the Lord. I belong to him with everything that I am. Amua ya kwamba my sacrifice of thanksgiving is going to be a holy life. Yes, I can be challenged. Yes, I can be tempted. Yes, I can go through the valley of the shadow of death. But I declare like David, I will live in the house of the Lord all the days of my life. When I am young and when I'm old, I will faithfully follow Jehovah. Church, listen to me. Thanksgiving and praise is not just when we sing and we celebrate in the house of the Lord. It is even in our thinking. Daudi akasema, the meditation of my heart and even my words na zikupendeze Bwana. Huyo ni mtu ameamua kwa maisha yangu nitakupendeza. Nikipanga biashara nitaipanga vile utatukuzwa. Nikipanga jamii nitaipanga vile nitatukuzwa. Honor God with your life. When you are tempted to compromise, decide you are going to love God. The complaint of God towards Israel ilikuwa tu ni hiyo. I called you, I bathed you, I made you my own, but you have despised my love. Hallelujah. I have heard many stories like this. Ya watu ambao maybe aliona msichana mahali akampenda, kafikiria ampeleke shule, kamlipia shule. Hallelujah. Sasa kuna kawimbo kanaimbagwa hapo na redio yako. Hiyo kawimbo umekasikia? Kakupeleka shule, sijui nikafanya nini, nikakupeleka college. Ulipofika college ukaona wengine kwa wazuri kunili. Hamjasikia hiyo kawimbo? Ukia nimba wewe hujai kasikia. But it has happened many times. And I want you to see, this is what God is saying. I adorned you to be my own. Nilikuchukua, nikakuunda, nikakulisha. Anaambiwa hata chakula ulikula ile mzuri kwa sababu yangu. Hata mafuta ulijipaka ile mzuri kwa sababu yangu. Alafu mafuta yangu yote, oh, upendo wangu wote. May the Lord have mercy. Ule uimbaji ambaye hakuna mtu alitambua, lakini Mungu alijua you can minister. Huo uimbaji unauchukua, unaupeleka kwa club. I refuse to misuse the gift of God. Sitachukua neema hii niende ati nikaibie club ndio nilipwe pesa. Nitautumia kumtukuza Bwana. Vipawa zangu sitazitumia nizipelekee watu ambao wataziharibu. Nitazitumia kumuinua Bwana. Let the whole earth here shout for joy, celebrating the Lord when you go and when you come back, in the sanctuary and in any other place that you are. Hallelujah. The Bible says 150 of the book of Psalms. Praise the Lord. Praise God in his sanctuary. Praise him in his mighty heavens. Praise him for his acts of power. Praise him for his surpassing greatness. Praise him with the sounding of the trumpet. Praise him with the harp and the lyre. Na anaendelea kuongea. Anaongea kuhusu mtukuze Bwana katika hekalu yake. Hapo ni sawa. Amen. Lakini anasema mtukuze katika mbingu zake zilizo juu sana. Do you know what that means? Whenever you find yourself under the heaven, just praise God. We may not be able to rise with our bodies and reach to where he is, but we know wherever we go, he is present. Even by the, hata vile unalala ukimtukuza Bwana.
Sema haleluya. Hata wakati unaamuka, wacha tu kuamuka. Unajua, na ninawaombea msiamshangwe na vituko. Hati umeamuka umekimbizwa. Mapepo ya kukimbiza usiku ikatae. Tunaamuka, gai nilikuwa nimeteremka kwa kimlima na sioni mwisho, ndio nikaamuka, kai gai we mwegai. Vitu kama hizo ziondoe kwa maisha yako. When you lay asleep, tangaza Bwana ninalala katika neema yako. Even my laying down brings you glory. Wacha kuona tu mambo yako yale ambayo uko nayo, na ukumbuke si yako, yote ni ya Bwana. So glorify God with your life. God is honored when you walk in the walk of holiness. That is the way to honor God. Because of time, let me go to the next thing. The next way to give thanks is with our sacrifices. He tells us in verse number 8 of Psalms 96, bring an offering and come into his courts. Anasema leteni sadaka na muje katika malango yake. Psalms 56 verse 12, the New Living Translation. Zaburi 56 mstari wa 12. He says, I will fulfill my vows to you, O God, and will offer a sacrifice of thanks for your help. Pale mwanzo anasema njooni na sadaka katika malango yake. Na hiyo wimbo yote ni ya sifa. Lakini ya pili anaenda hata zaidi, anasema nitatimiza ahadi zangu kwa Bwana na nitaleta sadaka za shukrani. Sababu wakati mwingi tukianza miaka si tunaombanga, hata mwaka huu tutakuwa na siku za kuomba na kufunga. Tunaanzianga Mungu tukimwambia Mungu wangu, ukinisaidia mwaka huu nioe kama ni kijana, nitakushukuru. Ukinisaidia mwaka huu nipate kazi, nitakushukuru. Ukinisaidia mwaka huu nifanye kile kingine, nitakushukuru. Na si hiyo ni ahadi tunafanya mbele zake. Hey, praise God. Ahadi sio tu wakati unaweka pledge ya pesa. Hizo zote zinakuwaga ni ahadi. Hata tunaimba wimbo, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. But then the Bible is telling us, he says, I will fulfill my vows by bringing a sacrifice of thanksgiving for the help that the Lord has offered me. Tunasoma about Jacob. Jacob wakati alikuwa anatorokea ndugu yake Esau, maandiko inatuambia akaenda akalala pale mahali ambapo aliona ngazi inatoka mbinguni inaguza dunia. Akaenda akalala hapo, akasikia sauti ya Bwana inamwambia, I am the Father, I am the God of your fathers Abraham and Isaac, and I am your father too, and I promise you I will do this and this unto you. Wakati ambapo Jacob aliamuka akapanda jiwe hapo, maandiko inasema akipanda akaomba, akasema kama utaenda na mimi na unirudishe katika nchi hii nikiwa salama, kama utaenda na mimi unitajirishe na ufanikishe njia zangu, nitarudi hapa na dhabihu ya fungu ya 10. Praise God. Hallelujah. And that was even before the law was put up. Akasema nitarudi hapa nitoe dhabihu yangu ya fungu za 10. Na wapendwa, let me take you back into the scripture. Wakati Yakobo alikuwa anarejea, maandiko inatuambia akafika that very place, akavukisha watu wao wote, wake na watoto na mifugo, akavukisha pande ile, akaachwa peke yake. Na alipoachwa hakuachwa akishukuru, aliachwa akiomba. Si ndivyo tunasomanga? Then a man struggled with him. Nafikiria malaika mwenye alikuwa anakalisha hiyo mahali alitumwa, amefika, enda uangalie. Akakuta huyu mtu hana shukrani. Wakang'ang'ana usiku. Praise God. Najua tunapenda sana hapo pa kung'ang'ana usiku. Kugigiana. Tunapenda hapo sana. Bwana asifiwe sana. Lakini hiyo struggle kwangu sioni kama ilikuwa ni kupigana kwa kawaida. Ni kwa sababu kuna ahadi aliweka. Na amerejea, hakumbuki ya kwamba alikuwa na ahadi. He does not even bring that sacrifice. We don't see him bringing that sacrifice. Church, let us remember to go to God with sacrifices of thanksgiving. Praise the Lord. Those sacrifices can be in many forms. One, in your singing and dancing unto the Lord. Kwa uimbaji, Kumwimbia Bwana na kumuinua. Na wapendwa, niwaambie, kumwimbia Bwana ni jambo linafunguanga mambo mengi. Praise and dance unto the Lord. Shout unto the Lord. Hallelujah. Huwa ninasema ukifanya zile vitu zingine tunafanyanga kanisani peke yako utakuwa na shida. Ukiamua leo usiku wa leo nitalala nikishangilia, unapiga mayowe na kuambia watu watakukuta usiku. Watakupeleka mahali mawili, wakupeleka hospitali uangaliwe kama gatogoria iko sawa, ama wakupeleke polisi ukaandikisha statement useme nini mbaya na wewe. Lakini Bwana anasema shout unto the Lord, singing unto him. Praise the Lord. Let's read Ephesians chapter 5 verse 19. Speak to one another with psalms, hymns, and spiritual songs. Sing and make music in your heart to the Lord, always giving thanks to God the Father for everything in the name of our Lord Jesus Christ. Kwetu mahali nimezaliwa kuna kanisa ya Wakorino. And I love the way they greet each other. Kama umekaa karibu na Wakorino, Wakorino hawasalimianagi kwanza Bwana asifiwe. Wakorino wakiwa kwa gate wanaanzaga wimbo, Bwana ainuliwe. Haleluya. Ukionekana kuna watu wanakuja, watu wa Mungu, unasikia mwathieko agedi. Hiyo ni salamu, Bwana ainuliwe. Wanaambiwa zungumzianeni kwa nyimbo za sifa. Speak to one another with the songs of praise. Sisi tunasumbuka sana na mambo ambayo sio yale ambayo Mungu anasumbuka nayo. Tunasumbuka kwa kusema niye wamenya ndire mugambo, unajua mimi sina sauti yangu, sijui kama Mungu atasikia, sijui ninarukaga mbele ya darama, sijui. Wacha hizi sababu. Maandiko inasema zungumzianeni kwa nyimbo za sifa na zaburi. Haleluya. Mkimshukuru Bwana kwa jambo na mambo yote aliyowafanyia. Wacha kuangalia tu mambo yale ambayo ni perfect. Ati mimi sijui kuimba kama fulani, sina tune kama ya nani, sijui key hii na ile ingine. We ina ũrĩa Ngai arenda ũine. Goca Jehova na ngoro yaku yothe. The Bible tells us that the Lord dwells or inhabits the praises of his people. Praise him wherever you are. Wacha ukumbuka sana wewe ni nani. I love the way David did it. Wakati ambapo the Ark of the Covenant ilikuwa inarudishwa Jerusalem, Daudi kwa sababu ya vile alikuwa anapenda Mungu na moyo wake ulikuwa unasikia ndani yake he want to do something unto God. Na hii the Ark of Covenant ilinyakuliwa siku za Eli, ikaenda na Wafilisti. Walipoirudisha ikaenda ikakaa mpakani. Siku zote za Samueli the Ark of the Covenant ilikuwa mpakani. Siku zote za Sauli the Ark of the Covenant ilikuwa mpakani. Wakati Daudi aliinuka akawa mfalme, akasema the first thing I want to do, I want to bring the ark back to Jerusalem. Akajaribu mara ya kwanza, Mungu akaua mtu, akairudisha kwa Obedi. Mara ya pili alipoona the ark ikiingia Jerusalem, Daudi alijisahau, akaanza kumwimbia Bwana, akacheza mpaka nguo zikafunguka. Watu wakasema huyu ni mwenda wazimu. Mke wake akaangalia akiwa juu ya nyumba, akaona Daudi hana nguo mbele ya watoto, akamuuliza muthuri uyu ko taraconoka na airĩtu aya othe makũrigicĩirie? Akiuga reke niĩ ndirĩ na thĩna, wacha niaibike, lakini nimpatie Bwana utukufu. Amua kumtukuza Bwana. Sasa ukija kanisani na position ya kwenu kazini, sasa ni nani mkubwa, ni wewe ama ni Mungu? Ukija kanisani na uchairman wa men ama wa development, kwani ni nani chairman? Si ni Mungu chairman? Ah, praise God. When we enter here, the leader is the Lord. The king is the Lord. Weka mambo ingine kando. Decide how praise him. Ah, praise the Lord. Katika ufalme hakuna wazee ama vijana. Ndio maana tunaitana brother, hata na mama kama huyu ambaye amequalify kuwa mama yangu, lakini tunaitana brother na sister, because when we are here it is only Jehovah who is the Lord. Decide to praise him. Hallelujah. Weka heshima zote kando, umuamue kumuinua Bwana. I was listening to a story that really touched me.
Ya one of the pastors in Nigeria. It's a very big church. Kuna kanisa liko na watu about 65,000 members. Mungu akawasaidia wakajenga university kubwa inaitwa Covenant University. Wakaamua ni siku ya kufungua. Watu wakazunguka mji wakisifu Bwana wakiwa na band. Walipofika kwa gate ya university, Mungu akamwambia mchungaji, "I want you to give me this university." Akauliza Mungu, "How do I give you this university?" Mungu akamwambia, lala chini, kichwa chini, miguu straight, hapo katikati ya hiyo gate. Akajaribu kufikiria, watu 60,000 wamepitia hapo wakitoka, wakirudi. Hallelujah. Praise the Lord. Na ni mchungaji ninajua anavaaga nguo za white juu mpaka chini mpaka kiatu white, na Mungu amesema lala. Akiuga Ngai kiu no kĩo ũrenda ngũnengere nigetha take over university. Akaangalia umati akasema, "I don't care about you." Akalala chini mbele za Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Nasemanga alipokuwa anainuka akasikia sauti imemwambia, leo siku hii nimeondoa umaskini kwa maisha yako milele. Wacha ungwana mwingi. Unasumbuka hata uwezi, unaambiwa rukia Bwana, hata kuruka unataka kuruka na style kama mtu wako na spring na huku nyuma. We ruka, si hiyo miguu ni ya Bwana. Ĩngĩrega gũthiĩ ũngĩka atĩa? Si hiyo miguu inaweza kataa kutembea, itumie kumrukia Bwana. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Wacha kuona utoto ati sasa huyu msichana na yeye tuinue mikono sijui tufanye nini. Wacha kushindania kama mnapelekana ama mpelekani. Amesema tuinue mikono, hata wakienda pande hii wewe unaenda chini. Wewe fanya kile kinastahili. Let everything that has breath praise the Lord. Recognize it is not about the praise leader, it's about the King of Kings. It's not about the person on the altar, it's about the God of the altar. And when he is happy, he is going to deal with you favorably. When he is happy, he will show you his grace. When it is about him, it doesn't matter whether people recognize or they do not recognize. So long as Jehovah receives my praise, I will praise him. Hii ungwana itazuilia watu mpaka kwenda mbinguni. Kwa sababu hata una mtu anasikia ameguzwa, anaweza piga magoti lakini anaangalia gai gai gai. Hii nguo yote niko nayo. Anashindwa sasa ni wapi nitapiga magoti. Kila ungwana tulia maruambie kugosha Ngai. Let God take the glory. Honor God more than your clothes. Honor God more than your body. Honor God more than anything else. Just honor God. Hallelujah. Honor him than your status. And he will rejoice over you. And he will cause his grace upon your life. Amen. So decide to sing. Hata ukiwa peke yako nyumbani wakati mwingine imba nyimbo. Amen. Hata ukitembea kwa gari. Hallelujah. Baada ya kushinda ukisikiza news nyingi za corona, weka wimbo, enda ukisifu Bwana. Worship until you hear God in your car. Hallelujah. Hallelujah. Kwani hizi vitu Mungu ametupatia ni za kusikia tu siasa? Kataza redio yako kuibaga ate oedeno urenda kuigua Ngai ukaigua maendi ya nduko. Funga hizo vitu. Weka vitu zingine. We invest in so many things. Invest in worship. In your office, invest in worship. Wacha huko kuwe na ibada inaendelea. Hey, create an environment of praise. Create an environment of glory wherever you are. In Jesus' name. Bwana ainuliwe sana. Bwana ainuliwe sana. Bwana ainuliwe sana. Umenunua home theater kubwa ya 20,000. Ibage dubu dubu dubu. Weka vitu zinatukuza Bwana. Enda uongeze CD huko. Watu wakiingia wanasikia you are too faithful to, na unaongeza bass wanasikia vile imechanganyika mzuri. Worship God wherever you go. Decide my tongue will praise the Lord. Oh my God. When I'm walking, I'll praise the Lord. When I'm seated, I'll praise the Lord. Even when I'm going to sleep, I will praise the Lord. I Will sing unto him. Anasema mwimbieni zaburi, mwimbieni nyimbo za vitabu, mwimbieni nyimbo hata zile hazijulikani. Decide to praise him. And let me tell you, church, when we praise him, he arises. When we praise him, he comes down. When we praise him, he manifests his power. Oh, sio tu wakati tuko kanisani, sio mara moja nimemuona Bwana, hata wakati nasafiri na gari, ninaenda nikiabudu, nasikia ni kama kuna mtu ameingia, naanza kuangalia nani ameingia, then I recognize the Lord is present, na ninajua ako nami. Pendwa, amua utamsifu Bwana. Amen. Hebu angalia mtu umwambie wachana na sauti. Sauti ni Mungu aliumba. Ni Mungu alinajua alikuumba na sauti inaibanga kama kuongea. Hiyo kuna watu wanasemaga nyinyi ndanga tayari kwaria. Ngai munene. Hiyo inajulikana mbinguni. Ah, wewe imba tu. Watu ndio wanajua ni kuongea. Mbinguni inajua ni sifa. Ah, hata tunaambiwa zungumzanieni kwa nyimbo. Kwa nyimbo, haleluya. Nunua tenzi, enda wakati jioni mnakutana kama jamii, fungua kitabu cha tenzi, waambie hii wimbo sijui tune, lakini wacha tuimbe hii na tutaimba na hii tune nitawafundisha. Mnaimba hiyo, Bwana anatukuzwa. Haleluya. Kwani nani anafundishanga watu wa Catholic tune za Zaburi? Hizi Zaburi hatunaga, hakuna tune. Na kila mahali mkienda mnaambiwa leo tutaimba zaburi hii, alafu nasikia mtu amesoma. Maana Bwana ni mwema. Alafu naambiwa rudieni mara mbili. Maana Bwana ni mwema, ametenda mema. Haya tuimbe tena. Maana Bwana ni mwema. Si tunaibanga hivyo? Hata wewe jitengenezee tune. Hata wewe tengeneza. Haya kusema rwimbo ndio inagwatia, ino ũguo ũrenda. Imba hivyo unasikia ndio inaimba. Praise God. You can sing in any language. It's not even one time I sing in tongues. It just appear. Kwani kuna umewahi sikia wimbo ya dini wewe? Umewahi sikia hadi kwa CD imewekwa unasikia Rama Shandala Baburi ama sijaisikia. Lakini kuna wakati natokea mbele za Bwana ninaimba wimbo ya dini. And you can encounter God. This is a way of expressing our thanksgiving. He has been good to us a whole year. Who else would have carried us through the COVID-19? Wakati ambapo tunanunua mahali wengine wananunua wanagonjeka. Tunaenda kukula mahali wengine wanakula wanagonjeka. Tunabebwa na tuktuk na matatu wengine wanabebwa nazo wanagonjeka. Me, I will not care about people. I will care about my God. I will tell him you are good and your faithfulness endures forever. Jehoshaphat wakati walikuwa wanamwimbia Bwana, waliimba wimbo wa mistari mbili peke yake. Their song, na sijui wali march for how many kilometers. Kutoka mahali walikuwa mpaka mahali vita ilikuwa, they were just singing one thing: for the Lord is good and his mercies endures forever. Just that. Akawaongoza, anzeni kwaya. Akaambia mtu wa kwaya, we anza wimbo, wanajeshi wako nyumba. Wimbo haina mambo mengi. For the Lord is good and his mercies endures forever. For the Lord is good and his mercies endures forever. For the Lord is good and his mercies endures forever. Mungu akasikia akiwa mbinguni, akajua hawa wananitukuza, nitaanza kupigana kabla wafike. Kabla hawajafika. Wewe soma Second Chronicles chapter number 20 utaona kabla hawajafika wale watu wafalme wanne waliokuwa wanawagojea wawapige, wakaanza kuuana, wakapigana, wakapigana. Wakati Jehoshaphat alifika, akaangalia, akaona hakuna kazi yangu, wakaendeleza wimbo, for the Lord is good and his mercies endures forever. Church, let us be full of a heart of thanksgiving. Praise him. Hallelujah. Hallelujah. The other way of doing our sacrifices is also through our giving. Let's read Psalms 149 from verse number 1. Praise God. Can we read together? Psalms 149, let's go. Praise the Lord. Sing to the Lord a new song. His praises in the assembly of the saints.
Let Israel rejoice in their maker. Let the people of Zion be glad in their king. Let them praise his name with dancing. Ah, hau ni hega. Amen. Let them praise his name with what? And make music to him with tambourine and with a harp. Amen. Kuna mahali nilikuwa nahubiri last week and I really love that place. Mchungaji yako na tambourine. Amen. Yeye anatembeanga nayo. Wakati wa sifa yeye tu anacheza yake. Hallelujah. Unajua shida yetu ni kufikirianga ya kwamba no ndarama kana ni keyboard Ngai amukagira. Nunua hata kayamba. Tulikuwa na shosho kwa kanisa yetu na hata leo ako hai. Yeye kazi yake ni kupiga kayamba. Kale kakitu kanapigangwa namna hii. Wae goja tu kigosho ianze, utaona tu amerudi kwa mfuko yake anatoa kayamba. Unasikia? Hata kama hakapelekani na hizi. Praise God. Hata vitu kama hizo siweke kwako. Kale mehia kugura ndarama. Si ununue. Mnasifu huko siku moja unaambia leo tutaiba kigosho. Mkiuliza nani atapiga, wewe piga. Hata ukipiga kama ya koriro du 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 itaingia. Amen. Let's continue. Verse number 4. For the Lord takes delight in his people. He crowns the humble with salvation. Let the saints rejoice in this honor and sing for joy on their beds. Na hiyo iroto iliyofatie kurotaga. Mpaka ukia neighbor mwambie umesikia ile ndoto unafaa kuota. Wanaambiwa hata wakilala wafanye nini? Waimbe. Pokea neema ya kuotaga na nyimbo. Sasa badala ya kuota unaota ati na mavitu vimekuangalia namna hii. Naondoa hizo ndoto kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Mara sijui uko kwa bahari katikati, ukifanya nini? Kataa kuenda. Hey. Ukiona hiyo kajieni ile inaendaga baharini, sema sie. Hey, praise God. Let's continue. Can we read together verse number 6? Make the praise of God be in their mouths and a double-edged sword in their hands, to inflict vengeance on the nations and punishment on the peoples, to bind their kings with fetters, their nobles with shackles of iron, to carry out the sentence written against them. This is the glory of all his saints. Praise the Lord. Did you hear what that verse is? Hebu nikusomee ndio usikie. Anasema, may the praise of God be in their mouth. Sifa za Bwana ziwe katika vinywa vyetu. A double-edged sword in their hands. Yaani sifa za Mungu ukizibeba ni upanga ukatao kuwili. Na anasema upanga huu wa sifa. Sasa nitakuwa ninaongea mambo haya sana. Lakini anasema upanga huu wa sifa, it will inflict vengeance on the nations. It will bring punishment on the peoples. It will bind their kings with fetters and their nobles with shackles of iron. And it will carry out the sentence written against them. Kuna wakati ambapo unajaribu kuomba, unajaribu kusema by fire, by force, by thunder, nothing is happening. When you get to such a time, get to a moment of praise. When you have prayed every prayer, you know how to pray. Hata umetafuta kitabu, ni kitabu gani naongea kuhusu breakthrough in business? Umeomba na umefunga 2 weeks, haifanyiki. Amen. Chukua sifa. Nasema chukua sifa. Geukia neighbor mwambie chukua sifa. Sifa ni upanga. Even the enemy cannot withstand it. Hata adui hawezi jizuilia upanga wa sifa. Bwana asifiwe sana. So let me say the final thing. Giving. Let's also bring sacrifices of giving. And what are we supposed to be to give God? Number one, give God your body. Patia Mungu mwili wako. Give God your body. Romans chapter 12 verse 1. The Bible says what? Amen. Therefore, I beseech you by the mercies of God to offer your bodies as a living sacrifice, holy and acceptable unto the Lord. For this is your acceptable spiritual act of worship. Bwana asifiwe sana. Your spiritual act of worship. It is the body you are giving, but it says it is your spiritual act of worship. And offering your body can mean many things. It can mean living a holy life, like I said. It can mean praising God with your body.
Did you know hata vitu zingine tunaambiwa tufanye hapa zinaweza saidia hata mwili wako kukaa ukiwa healthy? So inakuwa a double edged sword. Unapinga adui na unasifu Mungu na unaondoa magonjwa ingine kwa mwili. Hallelujah. You know, some of us never go for any exercise. Na si uamue Sunday nitakuwa nasifu Mungu as a form of worship and badala ya kushinda ukiimba Jerusalem. Naona kila mtu anajaribu kuimba Jerusalem. Wachana nayo. Sifu Bwana. Wacha kung'ang'ana na vitu zingine ati sababu kila dunia kila mtu anaiba. You praise God. Offer your body. Give him your body. 1 Corinthians chapter 3 verse number 16 and 17. Don't you know that you yourself are God's temple and that God's spirit lives in you? If anyone destroys God's temple, God will destroy him. For God's temple is sacred, and you are that temple. Hey. God's temple is sacred. So hii mwili iheshimu vile unaheshimu hekalu. So when God needs you in his house, be available. Hello. When he says tukutane mlimani tukiomba, be available. When he says it is time to fast, be available. You are his temple. You are his operation zone. Mwili wako ndio anafanyia kazi. If he is going to touch anything in the world, he is going to use you. Somebody say hallelujah. Give God even the fruit of your labor. No, not just wakati sacrifice ni mwili ndio, lakini pia peana the fruit of your labor. Offer God sacrifices from your harvest. Mtolee Bwana mazao, dhabihu. Na usitoe tu dhabihu ndio utoe. Wale wamekuwa wakikuja midweek service, we talked about the mystery of pleasing God. So the mystery of sacrifice. Na tukasema Cain ndiye alikuwa wa kwanza kujua Mungu huhitaji dhabihu. Hakukuwa na mtu mwingine amewahi toa dhabihu. Bwana asifiwe. Lakini Cain alitoa dhabihu kwa mzaha. Ndugu yake learned, no, Abel learned from Cain how sacrifices are offered. But he offered a better sacrifice. He did not just pick anything. Praise God. Genesis chapter 4, verse 3. In the course of time, Cain brought some of the fruits of the soil as an offering to the Lord. But Abel brought fat portions from some of the firstborn of his flock. The Lord looked with favor on Abel and his offering, but on Cain and his offering he did not look with favor. So Cain was very angry and his face was downcast. So in the course of time, Cain brought some of the fruits of the soil as an offering to the Lord. But Abel brought fat portions. Now, note number one, Cain was the first to bring a sacrifice. So who got the revelation of sacrifice? Hallelujah. Na si wakati mwingine sisi ndio tunakuanga na siri ya kutoa dhabihu, alafu watu wa dunia wanakuja wanatoa kutuliko. Amen. Unapata watu wa dunia wanatoanga fungu bila kusitisha. Wanatoa mpaka wanakutuma, nipelekee hii fungu huko. Hata kama sikuji kanisa yenu, chukua hii peleka. Anakupigia simu saa 6 ya usiku, pastor, nimetuma tithe. Na ni mtu hata hajaokoka, ni mlevi. Na wale wenye siri wanaachwa. Did you know that even tithing is a thanksgiving? I will not read, but you go and read the book of Deuteronomy chapter 8. You hear the Lord was telling these people. Alikuwa anawazungumzia, anawaambia mambo mengi sana. Lakini akawaambia, when I have established you in the land that I'm going to give you, be careful to bring me the first fruit and the tithes from your fruit. For I am the Lord who gives you the strength to create wealth. Bwana asifiwe sana. For him, to God, tithing is not about destroying the devourer. Tithing is not about the curse. Unajua watu wengi wanaangaliaga the curse that will come. Tithing is a thanksgiving. Bwana umenipa kazi na mwezi mzima nimeifanya na nimelipwa mshahara. I say thank you. Hallelujah. The book of 1 Kings chapter number 3 and verse number 4 and 5. Wakati Suleimani alifanyika mfalme, maandiko inasema akaamuka akaenda Gibea, Akapanda mahali palipo juu sana, the one of the high places. Akatoa 1,000 burnt offerings. Amen. Huyu ni mtu anashukuru kwa sababu amefanyika mfalme. 1,000 burnt offering. Badala ya kuita watu party. Hey. Look at this. Si mtu akifanyika mfalme, si anaitaga marafiki wake wanakula, wana celebrate. Solomon did not call for a party. He went to a high place in Gibeah. And there he gave 1,000 burnt offerings. Yani kile anamaanisha kukatolewa dhabihu 1,000, sijui kama ilikuwa kondoo ama ilikuwa ni ng'ombe, lakini ilihesabiwa moja, anaona inapita mbili, tatu, haleluya. Na makuhani wako pande hii, ikipita inagongwa kichwa, ikipita inakatwa, anahesabu 990 ina kaya andu matari itheruma mwathani, inagongwa inakatwa, ina 1,000, alafu kuhani anachukua kiberiti shua. Praise the Lord. Wakati alienda kulala, akiwa amelala, hiyo verse 5 inasema when Solomon at night the Lord appeared unto Solomon, akamuuliza, kwani unataka nini? God was touched by his way of thanksgiving. Hallelujah. Hallelujah. Shida yetu ni ukiona neema kidogo unaita party. Ati kujeni tukule na tukunywe, ugathĩnja mbũri na ng'ombe andũ marĩe ĩ Ngai. Na Mungu umempatia nini? I was listening to another pastor as I cross. Akasema one time Benny Hinn alienda mkutano mahali ikawa so powerful. When he went back home, he went for 21 days of prayer and fasting to just say thank you. Just say Bwana asifiwe. Na sisi nikinunua gari, keki na nyama na soda, kaitwa betuli na Mungu. Ambia mwenzako geuza mawazo. Mwambie tena geuza mawazo. Before you call people for celebration, enda usiku ulale kanisani ukisema Bwana asante. Ulale ugithutha kuu ukiuga Ngai thank you. Maneno ikiisha unaomba mpaka na Wajaluo wanasemaga aje asante, unasema oh kamano, ore kamano baba. Hallelujah. Praise the Lord. Hao wengine wanasemaga namna gani? Imera. Omba usiku mzima ukisema asante Bwana. Giving thanks. God giving us time on Sunday, we'll talk about the power of thanksgiving. Tusimame wapendwa.